Vikivinji wiyakita wakwa wakitie nesa kweli ngomeno ya mombe mpaka muwandu wakwa ete mathina vikivinji wiyakita wakwa iko hivyo.
Ah, noma sana.
Yes.
Ya pili, tupe tu ingine, ingine ndio nini? In this life there are four categories of people. Those that have the money but have no ideas, those that have the ideas but have no money. There are those that have the money and have the ideas, but there are also those that do not have the money and do not have the ideas. Welcome to Alex Madiba Show. My name is Alex Madiba and I'm your host, bringing to you the most educative online show. Tuko kwa street somewhere here na randomly I met this guy and I think you've heard the categories of people. Kuna wale hawana pesa and this blah blah. What category are you?
My name is Regan, and unluckily, or let me say luckily or unluckily, I fall under the category with the ideas, but don't have the money to support the ideas.
So you have the ideas, but you don't have the money.
Yeah, I have the ideas. Yeah, I have the ideas and don't have the money.
Okay.
Yeah.
If somebody comes here and gives you 50,000 right now, 50,000 Kenyan shillings right now, what can you do with that money? You said you have the ideas and you don't have the money. Now you have the money. What can you do in business?
You know, Alex, in this world we're living now, we find it that online pays more than being employed in this, maybe in an hotel industry or maybe even the shops or drive someone. So like with me, I had this idea of starting my own podcast, like bringing the online educative shows and maybe having to discuss about football, day-to-day activities, on what we should do as maybe youths, because maybe as youths, we go into things that maybe doesn't help us. You know, talking about drugs, most of the youths get into drugs, of which it doesn't help. It takes them to places where maybe jail, some get sick, go mad on the streets, get to steal, get to stoned, they get to be killed. So like starting my own show, like having a podcast, we get potential youths. Many people here have talents. And when we get to talk about them, we discuss on the shows on how we can have these youth forums, we help each other, talk about things that get us into a bad way. I think that will help a lot. So with that 50,000 shillings, I can do a lot with that money.
So podcast is not an immediate paying job. You know that. It also requires you to keep spending and make sure that you produce whatever needs to be produced. Now you have fixed money. 50,000 cannot even buy a camera. It cannot even buy any equipment. How can it be possible for you to start a podcast with 50,000?
You know, the equipments, I believe when you want to start something, you don't go with the higher perspective. With a phone, you can record a good video and produce a good audio and stuff. So let me say, like with 50,000, if you get this, the audio mark, well, let's say the microphone, you get yourself the microphone and a good, how do you call it? Like the sound. Once you have the sound and you use your camera, your phone camera can produce a good video and you get to share whatever you have with people.
Okay. You said your name is Regan, right?
Yeah, my name is Regan.
Okay. Sawa. Thank you so much. Ni aje?
Hapo mambo.
Uko salama?
Niko safi kabisa. Yes.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Patrick Muthama, Alais Isungi Isungi.
Ah, okay.
Yeah.
Unafanya kazi gani?
Mimi ni msanii. Bendi yangu inaitwa Ilima Warriors.
Enima Warriors.
Ilima Warriors.
Okay.
Yes.
Umeproduce some songs ama?
Niko na albamu mbili kwa sasa.
Ai.
Yeah.
Noma sana.
Ikali kabisa.
Za gospel ama za nini?
Secular. Yeah.
Okay.
Yeah.
So, this is Alex Madiba Show.
Okay.
Ni mambo ya biashara.
Yeah.
Ningependa kukuuliza ukipewa maybe tuseme 60,000 ama 50.
Yeah.
Unaweza fanya nayo nini kwa biashara?
Kwa saizi nikipata kama 50K naweza enda studio, niende ni record audio mpya kwa sababu saizi nimelemewa kiasi, lakini nikipata na record. Yeah.
Songs zako ulikuwa una produce hadi videos ama?
Nimetoa video albamu ya kwanza, ya pili sijamalizia.
Ala.
Yeah, ndio naendelea pia.
Okay. Si utupe ka chorus kidogo ndio watu waelewe hii.
Volume ya pili yenye naendelea na shooting inasema Fiki vinji wiyakita wakwa wakitie nesa kweli ngomeno ya mombe mpaka muwandu wakwa ete mathina viki vinji wiyakita wakwa.
Iko hivyo.
Ah, noma sana.
Yes.
Ya pili tupe tu ingine, ingine ndio nini? Hiyo ni Kikamba.
Hiyo ni Kikamba.
Kikamba, okay. Ya pili?
Ya pili ya Kiswahili, lakini ilikuwa ya siasa kidogo, lakini naweza tu achilia kidogo.
Kuna yenye umeimba in Kiswahili ama ni zote ni Okay. Ah, yoyote tu hata ya Kikamba sina shida.
Oh, okay. Wacha tuwachezee moja ya Kikamba, sijui kama watafurahia ama hawatafurahia, lakini
Haina shida. Uko na talent bro, imba tu. Aha.
niko na talent. Mainguo my choice yetete thina, mainguo my choice yetete thina, itumite imwana mbingi sibetwe jela, sibetwe jela nundu wa nguo nguvĩ. Mainguo my choice yetete thina.
Hiyo inasema aje?
Hiyo inaongea kuhusu mavazi, yaani inasema vijana wengi wamefungwa kwa sababu ya mambo ya wasichana, kwa sababu wanavalia manguo mafupi kiasi ya miniskirt, wanawatesa sana vijana.
Ah, hizo mini skirts.
Kwa hivyo sasa ukienda kama pale industrial area utapata vijana wengi wamefungwa kwa sababu ya maneno. Yeah.
Ah, okay.
Yes.
Ulianza lini?
Upande ya ngoma nilianza kama 2018 ndio nilianza volume ya kwanza. Yeah.
Na huko Ukambani imeshika ama bado?
Inaendelea tu kushika polepole, lakini naomba sana itashika kwa sana.
Okay. So shida maybe ni marketing ama ni
Tuseme promotion ndio iko na shida kiasi, kwa sababu lazima ufanye promotion ya isikike kila upande upande.
True.
Yeah.
So sasa uko Kajiado sahii, si ndio?
Kweli.
Sasa utanini aje, una record aje, like kuna studio hapa ama unaendanga Nairobi ndio?
Naenda Nairobi, studio yangu iko pale Utawala, ndio naenda kufanyia mazoezi alafu nafanya recording.
Okay.
Yeah.
Thank you so much. Jina nimesahau?
Kwa jina naitwa Patrick Muthama.
Patrick Muthama.
Yeah.
For those who want to support Patrick, please nitachukua namba yake. Tafuta Alex Madiba Show to support talent yake. Jamaa mnoma sana. Thank you so much bro.
Okay.
Sawa, and happy new year.
Asante. Asante sana.
Sawa.